Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana kwenye kipindi chetu kizuri cha Huduma ya Kristo. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku ya leo tunakwenda kuingia sehemu yetu ya tatu au sehemu ya tatu ya somo letu lile ambalo tulilianza. Tunasema kwamba madhara ya utoaji mbaya. Madhara ya utoaji mbaya. Ukitoa vibaya ni madhara gani ambayo unayapata, au ukitoa vizuri ni mafanikio gani ambayo unayapata. Leo tuko sehemu ya tatu. Kwa hiyo kabla sijaanza, nataka nikukumbushe jambo moja muhimu sana ambalo kila Mkristo na kila mtu lazima jambo hili ulielewe, maana ni jambo la lazima. Mungu huwa anabariki watu kwa kuzingatia kanuni. Mungu huwa anawafanikisha watu kwa kuzingatia kanuni. Mungu anaibariki ndoa yako, familia yako, uchumi, kazi, afya, chochote ambacho wewe unacho au unakihitaji, Mungu anakusaidia kwa kupitia kanuni. Kwa lugha rahisi, Mungu anawasaidia watu kwa kuzingatia utaratibu. Bila utaratibu, Mungu hawezi kukusaidia popote pale. Ndio maana kila jambo linafuata utaratibu. Jambo lingine ambalo pia nikukumbushe la msingi sana na ulielewe kwamba Mungu anapofikiria kukuinua, ujue ana sababu, na sababu hiyo ipo katika utaratibu wake au ipo katika kanuni zake. Ndio maana kwenye ile audio ya kwanza niliwaambia hivi, changamoto yoyote uliyokuwa nayo, majibu yake hayako ndani yako, yapo kwenye kanuni. Kuna mtu leo hii anapita kwenye hali mbaya sana ya uchumi, anasafa, yupo katika hali mbaya sana ya kiuchumi, na huyu mtu amekaa ndani kwake, amejifungia, anawaza, ana stress, frustration, anafikiria mno. Nakwambia hivi, utakufa na hayo mawazo yako, kwa sababu majibu ya uchumi hayako ndani yako, yapo kwenye kanuni za uchumi. Kuna mwingine ni ndoa yake inamsumbua, mke hamsikilizi tena, mume hasikii, ndoa imekuwa tafrani, amekaa ndani anawaza, anawaza afanye nini. Sikiliza, utakufa na hayo mawazo yako, utakondeana, utapata pressure, utapata stress, frustration, visukari vitaamka, kwa sababu hata ukiwaza majibu hayako ndani yako. Majibu yapo kwenye kanuni za ndoa. Wewe cha kufanya, nenda tafuta kanuni za ndoa zinasemaje. Mke akiwa hasikii, kanuni za ndoa zinasemaje? Mume akiwa hasikii, principle of marriage zinasemaje? Familia haisikii, watoto hawasikii, ufanye nini? Zipo kanuni za malezi ya watoto wa umri watoto ambao bado hawajafikia utu uzima na ambao ni watu wazima. Zipo principle. Kama wewe umejiona wewe sio mume mwema au mke mwema au baba mwema au mama mwema, kuna principle, kuna kanuni za kukufanya wewe kuwa mama mwema. Ni principle. Kwa hiyo vitu hivi havihitaji maombi, vinahitaji tu wewe kufuata zile kanuni alafu ufanikiwe. Mwingine anaumwa, ana ugonjwa wake ambao unamsumbua kila siku, anawaza, anahangaika huku na huko kutafuta madaktari. Ni hivi, zipo kanuni za afya zinazoongea kuhusu habari ya matibabu. Kwa hiyo Mungu ni Mungu anayefuata kanuni. Mungu ni Mungu anayefuata utaratibu. Kwa hiyo changamoto yoyote uliyokuwa nayo, majibu yake kaa ukijua. Kama ulikuwa hujui, leo ndio ujue. Changamoto yoyote unayopitia, iwe ni ya kiroho, iwe ni ya mwili, iwe ni ya nafsi, yoyote ile, majibu yake yapo kwenye formula, yapo kwenye kanuni. Tafuta kanuni, utafanikiwa. Tafuta kanuni, utatoboa. Sasa leo tunakwenda kuangalia madhara ya utoaji mbaya. Madhara ya utoaji mbaya maana yake ni watu wamekosea kanuni za utoaji, au hawatoi kulingana na kanuni zinavyoeleza, au hawatoi kulingana na utaratibu jinsi ulivyo. Kwa hiyo unapotoa nje ya utaratibu, yani kuwa na uhakika, nakupa uhakika huu, lazima mambo yako hayawezi kwenda, mambo yako yatakwenda vibaya.
Utakuwa na maisha ya vurugu, utakuwa na maisha mabaya. Mungu atakupa fedha, lakini kwa sababu umetoa vibaya, fedha hizo utazitumia vibaya. Mara mtoto amekamatwa, yuko polisi kule, unaenda kumkomboa kule. Hiyo hela imetumika vibaya. Ulikosea wapi kwenye kutoa? Mara unasikia mama anaumwa huko. Ile hela ambayo ilikuja ufanyie maendeleo inakwenda kumtibu mama kule. Tatizo umekosea kwenye utoaji pale. Mara imekuja hivi, we barabarani una drive, mara umegonga, tayari ile hela inakwenda kurepea gari. Yaani ni kweli una hela, lakini matatizo hayakuishi. Kwa nini hayaishi? Wewe sometimes ni mtoaji, lakini unatoa vibaya, au umetoa mahali ambako Mungu hajaagiza. Kwa hiyo utoaji unakwenda na kanuni zake. Sasa leo nataka tuingie tuangalie sehemu hii ya tatu sasa. Sehemu ya tatu ya madhara ya utoaji mbaya. Tuliishia kwamba sehemu hii ya tatu tunaangalia matoleo yale ya toleo la lazima. Toleo ya lazima. Na katika toleo la lazima kuna yamegawanyika katika makundi mawili. Kuna toleo kubwa au toleo la utawala na toleo la kwanza. Toleo la utawala na toleo la kwanza. Lakini leo tunakwenda kuangalia toleo la utawala kibiblia zaidi. Biblia inasemaje kuhusu habari ya toleo la utawala? Na kwa nini ni toleo la utawala? Biblia inazungumzaje kuhusu habari ya toleo hili la utawala? Jambo la kwanza hapa nikusaidie kukupa hii dhana ya utawala, alafu nikiongea kuhusu toleo hili utaelewa vizuri zaidi. Utawala maana yake ni mfumo unaoumba na kutengeneza umiliki katika uchaji. Kwa lugha rahisi, mtu yeyote ambaye anayefikiria kumiliki lazima afanye matoleo ya kumiliki au matoleo ya utawala. Kwa hiyo mtu anayefanya matoleo ya utawala, maana huyu ni mtu ambaye ndani yake anafikiria kutawala, anafikiria kumiliki, anafikiria kumiliki. Huyu mtu anafikiria kumiliki fedha, lazima atoe toleo la utawala. Huyu mtu anafikiria kumiliki mali, lazima atoe toleo la utawala. Unafikiria kumiliki afya, kumiliki ndoa, kumiliki watoto, kumiliki nyumba, anything, chochote ambacho unafikiria kumiliki, lazima uingie kwenye hili toleo la utawala. Sasa kwa nini limekuwa ni toleo la utawala? Ni kwa sababu wewe unahitaji kumiliki, kuoni. Unahitaji kuwa mbinafsi, kwamba hiki kitu cha kwangu mimi, sio cha mtu mwingine, ni changu mimi. Kwa lazima uingie hapa. Sasa kibibilia, toleo la utawala ni toleo linaloitwa zaka. Zaka. Zaka ndiyo inayokupa kumiliki. Matoleo yote hayakupi kumiliki. Toleo peke yake linalokupa kumiliki ni toleo ambalo linaitwa zaka. Zaka ni neno la Kiebrania na lenyewe linamaanisha ni utoaji wa sehemu ya 10. Yaani utoaji wa sehemu ya 10 ndio kapewa jina Kiebrania zaka. Kwa hiyo mtu anayetoa sehemu ya 10 ya mapato yake, huyo mtu maana yake ni mtu ambaye amefikiria kumiliki, au ni mtu ambaye atamiliki hata kama hajafikiria, kwa sababu toleo lenyewe linadai kumiliki. Kwa akitoa tu automatic mtu huyu ni lazima atamiliki. Atamiliki nini? Atamiliki sehemu ya kile alichokitoa. Sasa ukija katika Biblia huku wameweka sehemu ya 10. Lakini ukienda okay, hebu tuiongee kiformula. Tuiongee katika formula, katika code and command. Tuiongee kiformula. Kiformula iko hivi. Ukitaka kumiliki chochote lazima utoe sehemu ya pato lako. Aidha ni pato la muda, la akili, la maisha, la hazina, la afya, chochote kile. Utoe sehemu hiyo, alafu hiyo sehemu ndio itakayokwenda kuown, kumiliki mahali. Nakupa mfano mdogo sana na utanielewa. Labda mimi nahitaji kuwa na mtu wa kunifanyia shughuli zangu. Nahitaji kumiliki mtu nyumbani kwangu. Lazima katika mapato yangu Aidha pato la muda, la fedha, la hazina, pato la aina yote ile lazima nilitoe, niliunganishe na huyo mtu husika aje aishi kwangu. Kwa mfano, labda nina house girl nyumbani kwangu au na house boy nyumbani kwangu. Ili huyu house boy aishi kwangu, lazima katika mapato yangu ya fedha nitoe pale aidha ni shilingi 5,000, 10,000, 20, kulingana na asilimia ambazo mimi nitazipanga. Mimi nitazipanga kumpa huyu binti, huyu kijana, ili aweze kuishi kwangu, anifanyie shughuli zangu, aishi kwangu, anifanyie huduma pale kwangu. Kwa hiyo kumbe kinachomfanya huyu binti aishi hapa kwangu akinihudumia ni ile pasenti ninayoitoa kumpa yeye. Kwa hiyo hiyo ni formula, yani hiyo ni principle, ni formula hiyo, haipingiki. Haipingiki. Yani hiyo haichekechwi, haivunwi, haitingishwi na haitingishiki. Ndio imekaa hivyo. Ukitaka kumiliki formula lazima utoe sehemu yako uiunganishe. Ndio maana Mungu alipofikiria kuimiliki ulimwengu, kuwamiliki watu, akamtoa mwanae ambaye ni Yesu wa pekee, akaja huku. Kulingana na formula za mbinguni, nani ni wa zaidi, nani ana value? Yesu ndio akaja. Kwa hiyo hizo ni formula za kawaida. Twende hata kwenye masuala ya ajira. Ili wewe ufanye kazi, ukamfanyie kazi mtu fulani, lazima kuwe kuna sehemu ya fedha yake anakupa. Ni hivyo hivyo hata katika ndoa. Zaka ya ndoa ikoje? Zaka mojawapo ya ndoa ni muda. No, zaka mojawapo ya familia. Ili familia iwe, yani istawi katika mtindo ambao wewe baba unautaka. Ni muda. Lazima utoe zaka ya muda. Uconnect na watoto. Watoto wasije wakaadapt tabia za mtaani. Kwa lazima wewe uwe na muda wa kukaa na mtoto wako au watoto wako ili mtoto huyo aadapt tabia zako. Kwa hiyo yote hayo ni principle. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anafikiria kumiliki lazima atoe. Lazima atoe sehemu. Sasa katika ulimwengu wa roho, huku Musa amesha set standard kwamba kuanzia 10% na kuendelea una uwezo wa kumiliki chochote ambacho ni hazina. Hazina ni nini? Hazina ni chochote ambacho wewe mwanadamu unakitegemea kuishi, kinakuwa ni hazina. Kama ni mtu unamtegemea kuishi, huyo mtu ni hazina. Kama ni fedha ni hazina. Kama ni nyumba ni hazina. Kama ni magari ni hazina. Kama ni mashamba ni hazina. Anything, chochote ambacho wewe unakitegemea kuishi kinakuwa ni hazina. Kinakuwa ni hazina. Kinakuwa ni hazina. Na kama ni hazina, basi hazina hiyo itolee kuanzia sehemu ya 10 na kuendelea. Na kwa nini Musa alilenga 10%? Kwa sababu Yesu asema hivi, palipo na hazina yako ndiko uliko moyo wako. Hazina inakaa ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo mtu akitoa sehemu ya 10 ya hazina yake, maana yake moyo wake ameunganisha na yule mtu mwenye hazina na huyo mtu. Kwa hiyo mimi nikitaka mke wangu akae sawa sawa, lazima nitoe sehemu ya maisha yangu kuanzia 10% ya maisha yangu niiweke kwenye maisha yake, na yeye vile vile atoe sehemu ya maisha yake kuanzia 10% na kuendelea kwangu. Tayari hapo panakuwa na ile dhana ya kumilikiana. Kwa hiyo pato hili la zaka ni pato, no, toleo hili la zaka ni toleo ambalo limelenga kwenda kumiliki. Sorry. Kwa hiyo zaka ni toleo ambalo limekusudia kwenda kumiliki. Sasa zaka inamiliki nini? Zaka inamiliki nini? Kabla tujafungua maandiko, zaka inamiliki nini? Zaka inamiliki connection, muunganiko.
Muunganiko. Lakini zaka inaleta huduma. Narudia vizuri hapo unielewe. Mtu anayetoa zaka, huyo mtu atamiliki connection, muunganiko au miunganiko. Lakini pia mtu huyu atapokea huduma kutoka kwenye ile connection. Na ndiyo maana ukienda kwenye kitabu kile cha Malaki 3:10 anasema hivi, anasema kwamba hivi, leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha. Manake muunganiko wowote, ili uweze kuingia kwenye muunganiko wowote lazima kuwe kuna ufunguo. Ufunguo kazi yake ni kufungua, ni kufungulia mtu mmoja na mwingine wawe kitu kimoja. Kazi ya ufunguo ni kuunganisha au kutenganisha. Lakini hapa anasema hivi ni kufungua. Kwa hiyo maana yake ni kufungua madirisha. Madirisha yalikuwa yamefungwa, connection zimefungwa. Yaani madirisha yale hayana nafasi ya mtu kupita, hayana nafasi ya chochote kupita. Kwa hiyo kwa huyu anayetoa zaka, jambo la kwanza, madirisha haya yatafunguliwa. Kwa hiyo connection zitafunguka. Zitafunguka. Kwa hiyo zaka kitu ambacho inafanya, jambo la kwanza ni kumiliki hiyo connection. Ni kuimiliki hiyo connection. Anasema hivi, anasema na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha. Kwa hiyo ni kuwamwagieni baraka. Kwa hiyo baraka zitakuwa zinamiminika kwako, zinakuja kwako. Yaani mafanikio yatakuwa yanamiminika. Hebu tuongee tena katika lugha ya formula. Tuongee kiformula zaidi. Tuongee kiformula ili uelewe, sababu watu wengi hapa hichi kitu hawakielewi. Iko hivi. Hata kama wewe ni umesoma sana, una PhD zako, kuna yani una degree 9, 12, yani wewe ni msomi sana, kwenye kufanikiwa lazima uwe na connection. Lazima uwe na connection, uwe na muunganiko. Lazima. Yaani huwezi fanikiwa katika hii dunia kama hauna connection. Huwezi. Huwezi. Lakini hata kama connection unayo, hiyo connection pia inaweza isikusaidie kama hujaunganishwa. Kama hujaunganishwa. Ndio maana ukisoma kuhusu habari za Elia na Elisha, wakati Elia anaondoka alimwachia Elisha koti. Lile koti ni connection, kwamba akirudi kule nyumbani awaambie hivi, mwenye koti hili ndio amenipa unabii. Kwa hiyo watu watamwamini. Kwa hiyo watu watakuwa tayari kuungana naye kwa sababu ya koti la Elia, koti la Elia lile. Kwa hiyo Elisha angeenda kama yeye, mimi ni nabii, watu wangemkataa. Lakini hata Musa pia wakati anatumwa kwenda kuwakomboa wana wa Israeli kule Misri, Mungu anamwambia hivi, kawaambia hivi, mimi niko ambaye niko ndio nilikutuma. Musa anapewa connection kwamba kawaambia hawa watu hivi, nimetumwa na ambaye niko. Musa alipokwenda kule, alipointroduce, alipotambulisha ile concept ya niko, watu wakawa wako tayari kuungana na Musa. Why? Connection. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu kuomba chochote, cha kwanza ambacho Mungu anakifanya ni kukuletea connection. Alafu swala la pili, kutunza connection. Ndio pale sasa unaingia kwenye zaka. Okay. Leo hii mimi naomba hapa, Mungu naomba, sina fedha, ninaomba fedha. Kitu ambacho mimi Mungu atanifanyia, ataniunganisha na watu wenye hela, sio ambao hawana hela. Watu wenye hela. Mungu, hapa nilipo sina fedha, nina shida, sijui na kodi ya nyumba, sijui gari sijui haina mafuta, au sijui nataka nijenge nyumba, au ninunue gari, au ni hiki na hicho na hicho. Ambacho Mungu mimi atanifanyia, ataniletea connection.
Ataniletea connection ya watu ambao wana access na hivyo vitu au wana hali za umali. Hiyo ndio ya kwanza. Sasa kumiliki hiyo connection ni kazi nyingine. Kwa hiyo hii haihitaji usomi, inahitaji ulimwengu wa roho. Na sisi watumishi tunajua jinsi ya kumfanyia mtu connection. Kuna jinsi ya kufanyia mtu connection ya uchumi na akafanikiwa. Tunajua kabisa. Ndio maana tunapokufanyia connection ya uchumi, tunahitaji na wewe ujiconnect na madhabahu zetu kabisa. Hakuna mtumishi yote ambaye atakuombea uchumi alafu eti uishie. Hayupo, yani hayupo. Huyo hayupo na hata atokee. Shetani mwenyewe, Ibilisi, anakuinua kiuchumi kwa ajili ya ufalme wake. Sembuse sisi. Shetani, Ibilisi anainua watu wake ili ufalme wake ukue. Sembuse sisi. Hata sisi pia ni hivyo hivyo, tunakuinua kiuchumi ili ujenge ufalme wa Mungu. Ndivyo inavyokwenda. Kwa hiyo sehemu ya 10, kitu pekee ambacho hapa kinafanywa ni kukuletea connection na kutunza. Lakini angalia, hii tena nimeshafunga. Hapa hapa kwenye hii Malaki 3:10 ya chini anasema hivi, nami anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu. Kwa hiyo umeona hapa anazungumzia kuitunza hii connection, kwamba kuna waharibifu wapo, kuna ambao wanakuharibia connection. Mungu amekupa watu ambao wanaweza kukusaidia. Kuna watu wataibuka kuja kuongea maneno yasiyofaa ili hao watu wakutenge. Mungu anawadhibiti hawa watu. Hata wakiinua midomo yao inakuwa ni bure. Hata wakiinua hiki inakuwa ni bure. Wakiinua matendo yao yasiyofaa ili uchafuke inakuwa ni bure. Why? Mungu asa nami nitamkemea. Kwa hiyo tayari hapa inazungumziwa nini? Matunzo. Inazungumziwa nini? Matunzo, umiliki sasa. Kutunza hiyo connection. Kwa hiyo kumbe zaka inadili na kuanzisha pamoja na kutunza. Ndio maana zaka huwa inahusika na uchumi. Kwa lugha ya sasa, kwa lugha ya karne ya 21, zaka inadili na mambo ya uchumi peke yake. Peke yake. Peke yake. Mambo ya uchumi, nguvu inayotoka katika uchumi. Hiyo ndiyo ina okay. Anasema hivi kwenye Mathayo kule kwamba mmepewa bure, toeni bure. Nafikiri kwenye Luka kama kwenye Luka nafikiri 10 hivi. Mmepewa bure, toeni bure. Lakini Biblia imeainisha vya bure ni vipi? Vya bure magonjwa, unaumwa sana magonjwa, vya bure hivyo. Vya bure sijui, vya bure sijui ni ndoa yako haina amani, vya bure hivyo. Vya bure sijui utetezi, vya bure hivi. Lakini ukija kwenye uchumi sio bure. Sio bure. Principles zinazungumza hapa. Ukienda hata kwenye Waebrania, kwenye kitabu kile cha Ebrania 7 ukianzia mstari huu wa 4, anasema hivi: basi angalieni jinsi mtu huyu alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahimu baba yenu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara. Abrahamu aliingia nadhiri. Abrahamu amekwenda kupigana vita kumkomboa ndugu yake kule Lutu. Alivyoshinda sehemu ya nyara akaja akampa Melkizedeki. Kwa hiyo ni swala ambalo linahusu principle ya uchumi. Ukitaka kufanikiwa katika uchumi lazima uingie kwenye ile eneo. Ukitaka ustaki kwenye uchumi, basi eneo hili na wewe toa vibaya au toa unataka wewe. Jamani, kuna watu hali yao ya kiuchumi iko pale pale tangu mwaka juzi, mwaka jana, mwaka wa 10 wa 20, iko pale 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 pale. Chunguza utaona huyu mtu connection yake ya ulimwengu wa roho imeharibika. Na bahati nzuri niliwaambia, tunapoongea kuhusu habari ya roho, roho ni aina ya nguvu. Kwenye ile audio ya pili kabisa nikaongea, tunapoongea kuhusu habari ya nguvu, nguvu asili yake ni code and command. Kwa hiyo huyu hana command za kuamrisha. Anyway, kama kwa wewe ambaye bado hujasikia, nakushauri nenda fuata ile audio ya pili alafu sikiliza, utaelewa vizuri hiki ambacho naongea hapa.
Kwa hiyo ili ufanikiwe ni lazima ufanikiwe kutunza au kumiliki mafanikio yako, lazima uingie katika hili eneo la zaka. Sasa hebu tuangalie namna ya utoaji zaka wenyewe ukoje. Zaka zinatolewaje? Hebu turudi pale pale kwenye Mwanzo ile 14. Mwanzo ile 14. Sorry. Mwanzo ile 14. Mwanzo 14 mstari wa 10 nasema, Mwanzo 14, Mwanzo au no, Kumbukumbu ya Torati 14, sorry. Kumbukumbu ya Torati 14, 14:22. Kumbukumbu ya Torati 14:22, kanuni za utoaji. Anasema hivi, usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maengeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Tayari kwamba kumbe fungu la 10 linatolewa kwenye maengeo. Kwenye maengeo. Maengeo ni mapato. Mapato yanayotokea kwenye uzalishaji wako unaofanya ya mbegu zako mwaka baada ya mwaka. Anasema nao utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua apakalishe jina lake. Kwa hiyo tayari hii kitu tayari kinahusu masuala ya uchumi au nguvu ya uchumi, economic power, nguvu ya uchumi. Kwa hiyo sehemu ya 10 inahusu mapato. Lakini pia hapa chini anasema mahali utakula, mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako apakalishe. Maana yake ni nini? Kwamba unapotoa zaka unajipa kumiliki au unajiwezesha, unajenga connection za kuweza kumiliki. Kumiliki nini? Kumiliki nguvu. Nguvu ya nini? Ya mafanikio. Kwa sababu zaka inakupa huduma. Huduma ina vitu vitatu. Huduma ina msaada, huduma ina faidi, inafaidisha, faidi na kufaidisha. Huduma pia inatunza. Kwa hiyo vitu vyote hivi unapoachilia zaka, kwanza inakuletea connection, alafu ile connection inahudumiwa, inatunza, inafaidisha, lakini pia inasaidia. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ya utoaji wa zaka, zaka inatolewa katika eneo, katika eneo. Lakini katika Kumbukumbu hii ya Torati 14, eneo hili halina kuhani, eneo hili halina mkuu. Kwa hiyo utaratibu wake ukoje? Sasa kabla hatujaangalia hapa, twende kwanza kwenye Waebrania, kwenye kitabu kile cha Waebrania 7, tuanzie mstari ule wa 4 kuonyesha kitu hapo. Anasema basi angalieni jinsi mtu huyu alivyokuwa mkuu, ambaye Abrahamu baba yenu mkuu alimpa sehemu ya 10. Kwa hiyo jambo la kwanza, sehemu ya 10 inatolewa kwenye eneo kwa nani? Kwa huyu mkuu. Sehemu ya 10 anapewa mkuu wa lile eneo. Kwa hiyo ukishaenda katika hilo eneo, hakikisha unatoa kwa mkuu. Kwa sababu gani? Kwa sababu baba yenu Abrahamu au baba yetu Abrahamu alimpa Melkizedeki sehemu ya 10. Melkizedeki alikuwa katika eneo. Kwa hiyo Abrahamu akaenda kwenye eneo la kuhani ambaye alikuwa ni Melkizedeki, akakabidhi mikononi mwa Melkizedeki. Lakini ukienda hapa chini sasa hivi, na katika wana wa Lawi nao wale waupatao kuhani wana amri kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao, yani ndugu zao, kwa agizo la sheria, japokuwa wametoka katika viuno vya Abrahamu. Maana yake ni nini?
Kumbe pia hawa makuhani muda mwingine inawezekana huyu mkuu akawa hayuko, lakini kuhani yupo. Kwa hiyo kama mkuu hayuko, apewe kuhani. Kama kuhani hayupo, apewe mkuu. Kwa hiyo unapokuwa na zaka, lazima iende kwa huyu mkuu. Kama mkuu hayuko, iende kwa kuhani. Kama kuhani naye hayuko, ndio pale sasa unarudi kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu sasa ya Torati 14 mstari ule wa 22, 14:22, usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maengeo yako yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka, na utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapo pachagua apakalishe jina lake. Hapa anataja zaka, nafaka, divai, mafuta, mzaliwa wa kwanza, makundi. Anaongea, anasema na njia ikiwa ndefu, mno, nawe usiweze kuzichukua kwa kuwa mahali ni mbali mno, atakapo pachagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake, hapo atakapokubariki Bwana Mungu wako, ndipo uzibadili ziwe fedha na kufunga zile fedha unazo mkononi mwako hata mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako, na zile fedha zitumie kwa chochote kitakachotamani roho yako, ng'ombe, kondoo. Anaendelea hapo chini. Hii maana yake ni nini? Hapa ni Musa anazungumza kwa habari kwamba huyu mtu amekwenda kwenye eneo, lile eneo halina mkuu, halina makuhani. Anaambiwa afanyaje? Afanye kile kinachotamani roho. Roho atakuwa anasema nini? Roho wa Mungu ndani yako atakuongoza ufanye nini kwenye hilo eneo. Kama hilo eneo lina watu na roho akisema hivi, watu hawa wana njaa, maana yake ile sehemu ya 10, pika chakula, wape watu wale, washibe, washerehekee, wafurahi. Sometime muda mwingine roho anakuambia hivi, watu hawa watoto wao labda hawana ada, chukua ile sehemu ya 10 igawe kwa hao watu wakalipie watoto wao ada. Yaani roho atakuongoza ufanye nini kama eneo halina kuhani, kama eneo halina mkuu. Okay, labda umeenda kwenye kanisa fulani, labda hivi hilo kanisa halina viongozi wa kanisa, au kanisa halina uongozi wa kanisa, kanisa halina mkuu, yani kanisa halina mchungaji wala halina wazee wa kanisa, hakuna uongozi wowote, na wewe umekwenda mahali pale, alafu umekwenda kuachilia sehemu ya 10. Badala yake sasa roho atakwambia kwamba sehemu hii ya 10 sasa, angalia, kanisa halina viti, kwa hiyo utanunua viti. Kanisa halina vyombo, halina keyboard, halina maspika, halina magitaa, halina sijui vitu gani, halina drum, utanunua. Kanisa nafikiri hakuna vitambaa, mapazia ya kupendezesha, utanunua mapazia upendezeshe. Kanisa unajua halijajengwa, utajenga. Kama hakuna viongozi, hakuna wakuu. Lakini kama kanisa hilo lina viongozi wa Mungu na wakuu wa kimungu, unapaswa kutoa. Lakini pia sometime pia inawezekana likawa lina viongozi lakini sio wa kimungu, ni wa mchongo, ni wa mchongo. Au tena lina mkuu lakini huyo mkuu ni wa mchongo. Usitoe. Usitoe. Sikiliza roho yako, Mungu anakuambia nini. Sikiliza roho yako, Mungu anakuambia nini ndani ya roho yako. Kama umeingia kwenye kanisa lolote na Mungu ndiyo amekuongoza, ingia kanisa hili, na hapa ndiko ambako unapaswa kutoa zaka yako. Ukaenda pale alafu ukamkuta mchungaji hana ule uungu, mchungaji ule hana ule uungu, haupo, au wale viongozi wa kanisa hawana uungu wowote, hawana, yani hawana, hupaswi kutoa zaka hapo. Badala yake angalia cha kufanya hapo kanisani, fanya. Angalia cha kufanya hapo ufanye, na sio unaangalia wewe. Ndani yako Roho wa Mungu atakuongoza ufanye nini, ndicho unapaswa kufanya. Endapo kama eneo halina viongozi au viongozi wapo lakini hawana uungu, Ndivyo unatakiwa ufanye hivyo. Lakini kama viongozi wapo na wana uungu ndani yao, hupaswi kufanya hivyo. Maana ukifanya hivyo mambo yako hayawezi kufanikiwa. Huwezi kupata connection za biashara zako. Huwezi kupata connection za kuinuliwa, hutazipata. Kwa sababu gani? Umeenda kwenye madhabahu ambayo ina viongozi wenye uungu ndani yao, wenye Mungu ndani yao, wanaofanya kazi ya Mungu katika roho na kweli, alafu wewe ukaitia mjanja, ukaenda kununua asset. Zile asset ni bure. Ni bure. Na siku sio nyingi zile connection zitaanza kuondoka moja baada ya nyingine, na mwisho wa siku utarudi katika hali ambazo sizo nzuri. Kwa hiyo hii inazungumza kuhusu habari ya kama madhabahu haina kuhani. Na ndio maana hata ukisoma hapo kwenye 26 anasema hivi, na zile fedha, anasema na zile fedha zitumike kwa chochote itakachotamani roho yako, ng'ombe au kondoo au divai au kileo, au roho yako itakacho kwa chochote, nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako, tena furahi wewe na nyumba yako. Na Mlawi aliye ndani ya mlango na Mlawi aliye ndani ya malango yako usimwache, kwani hana fungu wala urithi pamoja nawe. Kwa hiyo angalia hapa ametaja hapa mpaka kileo. Yaani mpaka kileo, yaani pombe. Kwamba ndani yako ukisikia hata ni roho amesema hivyo, yaani unafanya hivyo. Lakini angalia nini ambacho hapa kimesababisha haya? Kwa sababu madhabahu haina kuhani. Na ndio maana chunguza madhabahu yote ambayo haina kuhani, watu wako free kufanya chochote wanachokitaka. Madhabahu ambayo haina mkuu, watu watafanya chochote ambacho wanatakiwa kufanya kwa sababu madhabahu haina mkuu. Na kabisa Biblia imeruhusu hapa. Madhabahu haiwezi kuruhusu watu kulewa. Lakini kwa sababu makuhani hawapo, wakuu hawapo, watu hawa watalewa tu, watalewa. Lakini kuhani akiwepo, hichi kitu lazima kitazuiliwa. Watu hawataruhusiwa kufanya kama wanavyotaka, watafanya kama madhabahu inavyotaka. Kwa hiyo huu ndio utoaji. Unatoa mahali ambako Bwana amekuchagulia. Lakini hilo eneo kama halina kuhani, sikiliza Roho wa Mungu anakuambia ufanye nini hiyo madhabahu kupitia ile zaka. Kama makuhani wapo, viongozi wa kanisa wapo, kabidhi sehemu ya 10 kwa viongozi wa kanisa, wao watajua hiyo zaka ifanye nini. Au kabidhi yule mkuu kama yuko, mkabidhi yule mkuu, atajua hiyo ifanyike nini. Sasa hebu tuondoke huku sasa, tuende kwenye formula tena. Tuende tena kwenye formula. Unapotoa sadaka yoyote, unatoa nini? Sadaka yoyote unayoitoa, yoyote ile, unatoa huduma. Unatoa huduma. Ukitoa zaka, maana yake umetoa huduma ya kumiliki na kumilikiwa. Ukitoa let's say ni sadaka ile ya kwanza, maana yake umetoa huduma ya kuanzishiwa mema, kuanzishiwa mafanikio, kuanzishiwa ulinzi. Ukitoa zaka, maana yake umetoa sadaka, umetoa huduma ya kumilikiwa na kumiliki. Kwa hiyo unapotoa zaka, maana yake umetoa huduma. Umetoa huduma, lakini pia urudishiwe huduma. Kwa hiyo ukitoa unajiunganisha na huduma ili upate huduma na wewe uhudumie. Ndio maana wale ambao sio watoaji ni vigumu sana Mungu kuwahudumia katika eneo la uchumi. Ni ngumu sana. Ndio maana watu wengi wanampenda Mungu, lakini njoo angalia hali zao za uchumi mbovu mbaya. Kwa nini? Hawatoi huduma. Huduma gani? Za matoleo. Ndio maana angalia leo hii mtu yupo kwenye madhabahu fulani hivi, madhabahu ile imechoka, mbaya, ina yani ile madhabahu ile chafu, ina muonekano mbaya, vitambaa vimekakaa hovyo, yaani iko hovyo hovyo, na huyu mtu yuko pale, alafu Mungu anambariki, alafu afanye. Huyu mtu na yeye atachakaa kama jinsi ile madhabahu ilivyochakaa.
Sababu gani? Madhabahu iko hapo, Mungu anamuinua, alafu hatendi. Muda mwingine pia kabisa inawezekana madhabahu ikawa ni nzuri kabisa, safi, imekaa vizuri, lakini mtumishi wa ile madhabahu amechakaa, anavaa nguo za viraka, viatu vimechanika, ana shida za kutosha. Angalia hata hawa watu watakuwa vile vile. Kwa sababu gani? Mungu anawainua, hawamtunzi mtumishi wao, hawampi huduma yule mtumishi. Sasa kwa kuto kumpa huduma yule mtumishi, nini kinatokea? Mungu naye anakata huduma kwenu huko. Huduma kule kwenu zinakatika. Zikikatika kweli mna dhehebu zuri, lakini dhehebu hilo wagonjwa hawaishi. Wagonjwa hawaishi. Roho wa Mungu hayuko. Mna majengo mazuri lakini mna hali mbaya huko ndani, ndoa hazifai, watoto hawafai, wameharibika, wako hovyo hovyo. Why? Hawa watu Mungu anaachilia connection za wao kufanikiwa, alafu wanatunza vitu, wanaacha makuhani, wanaacha mkuu wa madhabahu. Ambacho kinatokea, Mungu anaondoa zile kodi kule za mafanikio, zote zinaondolewa, mnakuwa na maisha ya kufanana. Ndio maana jambo la kwanza kabisa, hakikisha mtumishi ambaye anakutumikia wewe, hakikisha unamfanya anakuwa na mazingira mazuri. Jinsi huyu mtumishi anavyokuwa na mazingira mazuri, ndivyo na wewe utakavyozidi kustawi. Jamani, tuongee tu katika hali ya kawaida. Wewe unafanya biashara au umeajiriwa mahali fulani kwenye kampuni fulani hivi. Hiyo kampuni let's say unaingiza let's say 1 B moja labda kwa mwezi, milioni 1000 kwa mwezi. Alafu yule CEO wako, bosi wako anakupa shilingi 500,000. Yaani huyu bosi ategemee kabisa wewe huduma ambazo wewe utazitoa zitakuwa tofauti na matarajio yake. Na ile huwa inakuja automatic. Yaani ile huwaga inakuja yenyewe. Yaani hauambiwi ifanye. Yaani inakuja yenyewe. Alafu inajifanya yenyewe kabisa. Okay. Iko hivi, mfano mwingine wa mwisho. Kuna mtu leo hii umempa umiliki, labda kampuni hii ni ya kwetu, sio yangu, ni ya kwetu. Ukampa umiliki. Bwana, kwenye kampuni hii labda wewe utamiliki labda 50% au 40% au 10. Kwa hiyo huyu mtumishi kwenye kampuni chochote ambacho atakifanya anajua, aha, kwa kumbe chochote ambacho hapa nitakifanya nikizalisha kuna 10% yangu, 20 au 50. Kwa hiyo huyu mtu atakuwa na bidii ya kuplani, kufikiria jinsi gani kampuni iwe na maendeleo. Hapo hapo huyu mtu huyu mtoe kwenye ownership, kwenye umiliki, muingize kwenye kuajiriwa. Wewe umeingiza milioni, umeingiza bilioni, mshahara wako ni shilingi 20,000. Automatic huyu mtu hawezi kufightia hiyo kampuni, hawezi kuipambania kampuni. Yeye tu ambacho anaangalia apewe chake aondoke, maana sio ya kwake. Kampuni hiyo iharibike, isiharibike, iko ianguke, isianguke, iwe na shida, isiwe na shida, yeye haimuhusu. Inakuja tu automatic. Lakini akiwa ni sehemu mojawapo ya umiliki wa asilimia, shida zikija na yeye zinamhusu. Ndio maana wachungaji wale ambao huwa wanapokea sehemu ya 10, utakuta mshirika wake yule kule akipata shida na yeye huko tayari ameshaijua, na maumivu ambayo huyo atayapata na yeye anayapata vile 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 vile. Kama huyo huko analia na yeye atalia vile vile. Connection, command, code and command zile zinampa amri kwamba shughulikia huyu mtu asianguke, shughulikia huyu mtu asifadhaike, shughulikia huyu mtu asiumwe, shughulikia huyu mtu asipate matatizo. Huyu mtu akifurahi na huyu anafurahi vile vile. Why? Hazina zimeunganishwa, huduma imekuja. Bwana asifiwe sana. Hebu tu leo niishie hapa, nisongee sana, lakini kipindi ambacho kinakuja nitaongea zaidi kuhusu hii habari ya fungu la 10 kwenye mafundisho mengineyo. Ila kwa leo tu kwa ufupi acha niishie hapa. Kama kuna mahali hujaelewa, Niandikie comment hapo chini, mtumishi, sijaelewa hapa, na mimi nitarudia tena hiyo sehemu ambayo hujaelewa. Lakini pale kama umeelewa, basi gonga like hapo kama ni kweli umeelewa. Barikiwe sana, uwe na siku njema. Amen.